Bismillahirrahmanirrahim.
Ilepunye taa sauti.
Kwa majina naitwa Sakina Lendei Lenga. Sema kabla sikuanza kujiunga na shule ya Uislamu iliyopo Mti Mmoja inayoitwa Khatamul Anbiya, ilikuwa inajulikana kwa majina ya Neyo Lendei Lenga. Nilianza shule ya awali pale mwaka 2008, nikamaliza mwaka 2015. Shule yangu ilikuwa nzuri, nilikuwa nimeipenda sana. Walimu wapo wazuri, walikuwa wanatufundisha vizuri na niliingia sikujua kusoma na kuandika, na nilipomaliza nilikuwa najua kusoma na kuandika. Niliweza kutambulika pale kama mwanafunzi mtiifu na mwanafunzi mtiifu. Nilikuwa kiongozi pia. Nilikuwa assistant head girl pale primary. Pia nilipomaliza pale nikachaguliwa kwenda shule ya Rift Valley. Pale mzee wangu akanichukua akanipeleka Whippers au Wailul Asir, ipo Kibaha. Nilienda kuanza form 1 mpaka form 4. Pia pale niliweza kushirikiana na wanafunzi wenzangu vizuri, walimu wangu vizuri, waliweza kunipenda na mimi nilipenda shule. Was full challenges. Sema nilipomaliza pale mwaka 2019 nikachaguliwa kwenda shule iliyopo Mara inaitwa Manga Secondary School, ipo Tarime. Nimechaguliwa kwenda kusoma taasisi ya CBG. Kwa masomo yangu niliyosoma kuanzia awali mpaka darasa la saba kuongezea na form 4. Nilikuwa nasomeshwa na ufadhili wa Khatamul Anbiya iliyopo chini ya mkurugenzi wake mzee wangu baba yangu mlezi Ghulam Hussein. Pia tuwaombee dua wadogo zetu, yeye pia Mungu aweze kuwaongezea maisha bora pia na marefu ili tuweze kujenga taifa la kesho.
Na mimi nawaambia ndugu zangu, hata wenyewe wanapenda, sababu hata wazee wote ambayo mimi nawafahamu wa pale kijijini, nao wana ushauri wa kuleta watoto pale, sababu tumeona ni shule ni nzuri, inatusaidia na watoto wakisoma pale wanasoma bila buksa, na akienda pale Kibaha, na huyu ni mwanangu, lakini nasema ile kitu cha ukweli, mtoto akipata mimba anapata tu nyumbani, lakini si shuleni. Hiyo tumehakiki kabisa kwamba mtoto akipata mimba akisemekana kwamba amepata shuleni, hiyo ni uongo, ni ndoto ambayo haipo, ndoto ya mchana. Mtoto anabeba tu pale nyumbani mimba. Kwa hiyo tunaomba wazazi wetu, ndugu zetu wasiachane na huyu mzee, kwa sababu ni mzee mzuri, mtu mzuri ambaye Mungu ametuletea sisi. Hatujui, lakini Mungu ametuonesha sisi.
Bismillah rahmani rahim. Siku kama hii leo ni siku ambayo nimeweza kukutana na mzazi wa Sakina, naye ni mzee Lendei
Landei.
Lenga ambaye ametoka Mti Mmoja kuja kumleta mtoto wetu Sakina ili aweze kwenda form 5 huko shule aliyopangiwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mtoto wetu alisoma kuanzia chekechea mpaka standard 7 pale Mti Mmoja, na sasa amemalizia shule ya Kibaha mpaka form 4. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tuliweza kumsomesha bila ya matatizo aina yoyote kwa misaada ya taasisi ya Khatamul Anbiya, na sasa tunamwombea Mwenyezi Mungu aende huko awe mtoto mwema, awe mtoto mzuri, alinde afya yake, alinde na maisha yake yawe mazuri, na atapofika kumalizia form 5 na form 6 basi akirudi naamini kwamba atakuwa amekomaa sana na atakuwa ataweza kuwasaidia wazazi wake, kwa sababu watoto wa Masai ni watoto wenye akili nzuri sana, na Wamasai wanapenda kwamba watoto wao wakishasoma wawe watu wenye madaraka, wawe katika serikali, wawe katika walimu, wawe katika madaktari. Kwa hiyo tunamwombea Sakina aende salama, akasome, abaki na ile ile msimamo wake ambayo aliyokuwa amesoma kuanzia nasari mpaka form 4, na tunamwombea mzazi wake kwamba awe na amani na upendo na ushirikiano katika kijiji chetu cha Mti Mmoja Masai. Baada ya kusema haya, tunawatakia safari njema Na kila la heri katika maisha yake, na asitusahau kwenye dua zake. Asante.